Mtazamaji wa Jamii TV TZ Online, kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na mabadiliko mbalimbali, ambapo ni pamoja na teuzi na mabadiliko ya wakuu wa mikoa hapa nchini. Na Jamii TV inaenda kukuletea baadhi ya mabadiliko hayo ya wakuu wa mikoa kama ifuatavyo. Anton John Mtaka amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe ambapo awali alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dodoma. Queen Cuthbert Sendinga amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa ambapo awali alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Iringa. Lakini pia Waziri Kindamba amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe ambapo awali alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Njombe. Martin Ruben Shigela amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita ambapo awali alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Morogoro. Omari Tebweta Mgumba amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga ambapo awali alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Songwe. Lakini Adam Kigoma Malima amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambapo awali alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Tanga. Rosemary Staki Senyemule amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma ambapo awali alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Geita. Mtazamaji wa Jamii TV, licha ya mabadiliko hayo ya wakuu wa mikoa na ambao wataendelea kuhudumu katika mikoa yao kama ifuatavyo. Amos Gabriel Makalla anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. John Vinei Mongella anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mwanamvua Hoza Mrindoko anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Charles Makongoro Nyerere anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Zainab Rajab Telek anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Juma Zuberi Homera anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Lakini pia Thobias Emir Andengenye anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, huku Sofia Edward Mjema anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Balozi Batilda Sulha Burian anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora na Abubakar Musa Kunenge anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Uapisho unatarajiwa kufanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma tarehe mosi Agosti 2022. Na hii ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhra Yunus. Amina Ahmed, Jamii TV, TZ Online.